Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani na ni lini itaanza kuwezesha majaribio ya kitabibu au kwa Kiingereza clinical trials kwa bidhaa za mimea dawa ambazo zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Mbadala na tayari zinatumika kwa uhiari wa wagonjwa kama over the counter drugs na zimeonyesha ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mfumo wa upumuaji? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Labda nimwambie tu sio kwamba ni lini itaenda kuanza. Imekuwa ikifanya hivyo na taasisi yetu ya NIMR na kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya hayo, na kama mnakumbuka kwenye fedha hizi za ambazo zimetoka trilioni 1.3, katika fedha hizo bilioni 6.1 zilitengwa kwa ajili ya eneo hilo la tafiti, lakini ikiwepo na swala la tiba asili. Kama mnakumbuka hapa bungeni niliwahi kusema kuna kipindi rais wetu alipeleka bilioni 1.2 pale NIMR kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo ambayo mheshimiwa mbunge ameyaulizia. Kwa kweli rais wetu ameielekeza wizara kwamba tuwekeze nguvu nyingi sana kwenye eneo hili la kufanya tafiti za madawa yetu ya asili, kwa sababu yametusaidia sana kipindi kile ambapo tunapitia wakati mgumu kwenye korona, wakati hakuna anayejua suluhu ni nini kwenye tatizo hili.
Je, serikali ina mpango gani na ni lini itaanza kuwezesha majaribio ya kitabibu au kwa Kiingereza clinical trials kwa bidhaa za mimea dawa ambazo zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Mbadala na tayari zinatumika kwa uhiari wa wagonjwa kama over the counter drugs na zimeonyesha ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mfumo wa upumuaji? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Labda nimwambie tu sio kwamba ni lini itaenda kuanza. Imekuwa ikifanya hivyo na taasisi yetu ya NIMR na kushirikiana na wadau mbalimbali wamekuwa wakifanya hayo, na kama mnakumbuka kwenye fedha hizi za ambazo zimetoka trilioni 1.3, katika fedha hizo bilioni 6.1 zilitengwa kwa ajili ya eneo hilo la tafiti, lakini ikiwepo na swala la tiba asili. Kama mnakumbuka hapa bungeni niliwahi kusema kuna kipindi rais wetu alipeleka bilioni 1.2 pale NIMR kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo ambayo mheshimiwa mbunge ameyaulizia. Kwa kweli rais wetu ameielekeza wizara kwamba tuwekeze nguvu nyingi sana kwenye eneo hili la kufanya tafiti za madawa yetu ya asili, kwa sababu yametusaidia sana kipindi kile ambapo tunapitia wakati mgumu kwenye korona, wakati hakuna anayejua suluhu ni nini kwenye tatizo hili. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.